Tumsifu Yesu Kristo. Mpenda msikilizaji popote mlipo, karibuni. Hii ni Radio Jangwani 106.3 FM, baragumu ya faraja. Asubuhi ingine njema Mungu ametujalia. Karibuni nyote katika kipindi hiki, kipindi Chakula cha Kiroho. Ni muda mrefu hatukuweza kuwa pamoja nanyi katika kipindi hiki, lakini sasa nimerudi na full force. Karibuni sana tuweze kuandamana hadi tamati. Mpenda msikilizaji, siku hii ya leo Mungu ametujalia na tutakuwa tunazungumza mambo mengi, maagizo ya kiroho kwa ajili ya janga hili ya coronavirus. Kabla hayo, mpenda msikilizaji, kama kawaida, tuweze kumshukuru Mungu kwa kutujalia siku nyingine njema na kutupatia afya. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamee makosa yetu kama tunavyowasamee na sisi waliotukosea. Usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristo mwana wa pekee Bwana wetu, aliyetungwa kwa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Ponso Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu. Siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Toka huko atakuja kwa hukumu wazima na wafu. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, kanisa takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa mwili na uzima wa milele. Amina. Malaika wa Bwana alimpasha habari Maria, naye akapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Ndimi mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyonena. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Neno la Mungu akatoa mwili akakaa kwetu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Utuombee mzazi mtakatifu wa Mungu, tujaliwe ahadi za Kristu. Tuombe. Tunakuomba e Bwana, utie neema yako mioyoni mwetu, ili sisi tuliojua kwa maelezo ya malaika kwamba mwanaye amejifanya mtu kwa mateso na msalaba wake, tufikishwe kwenye utukufu na ufufuko. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Mpenda msikilizaji, karibu kipindi Chakula cha Kiroho na mtumishi wako Abba Racho Ibrahim.
Wajua kuwa mbegu ya maisha ni upendo, na chakula kinachokuza maisha hayo ya upendo ni Injili ya Kristu.
Jua limekwisha chomoza, laamsha wote waliolala.
Above all kingdoms, above all thrones, I just wanna thank you, Lord. Kwa maangamizi ya chakula hiki lazima tujipange vema, hasa kwa Mungu na imani dumifu. Kila siku ya asubuhi kuanzia 12 juu ya alama hadi saa 2 asubuhi, mtumishi wako Padri Racho anasali pamoja nawe na kupa tafakari ya neno la Mungu istahilivyo ndani ya Jangwani Spiritual Food. Kosa uchekwe.
Mpendwa msikilizaji, karibuni sana katika kipindi hiki, kipindi Chakula cha Kiroho, kipindi ambacho kwa muda sikuweza kuiongoza, lakini sasa nimerudi ili tuweze kuandamana pamoja, hasa wakati huu mgumu wa janga hili la corona. Najua wengi wanajiuliza maswali mengi sana kwa sababu ya janga hili na kuuliza hata Mungu kwa nini haya yametokea. Ni wakati mgumu sana mpendwa msikilizaji, katika dunia mzima. It is a universal worry kwa kila mtu, kwa kila mtu. Na lazima tuweze kuzingatia mambo mengi tunapoona mabadiliko mengi ambayo tumeona. Hata rais wetu jana alipotoa hotuba yake kwa taifa alisema watu lazima wakubali kawaida mpya ambayo inatokana na janga hili la coronavirus. Accept the new normal. Haya ni baadhi ya mambo ambayo nitakuwa nazungumza katika kipindi hiki kuwasaidia vile mtakavyokaa, vile mtakavyoishi, how you are going to manage this unique stress of corona outbreak, fear and anxiety caused by corona. Mpendwa msikilizaji, usisonge mbali. Muda sio kuwa mrefu nitakuwa nawapatieni mambo matano ambayo unaweza kufanya hata zaidi ikiwezekana, muda itakapoturuhusu, kwa sababu tuna muda kuanzia sasa hadi saa 1. Alafu kumbuka mpendwa msikilizaji, saa 1:30 kama kawaida tutakuwa na misa takatifu ambao siku hii ya leo itakuwa inaongozwa na Father Fasil Kibede wa parokia ya Katero. Usisonge mbali. Kumbuka misa hiyo itakujieni saa 1:30 mpendwa msikilizaji. Kumbuka lazima tuweze kukubali kawaida mpya ambayo imetokana na majira hii ama wakati huu wa corona, ambayo ni janga ambaye kila mtu yu ndani, dunia mzima, sio wewe peke yako. Kwa hivyo how are you going to cope with this unique stress ambayo imeletwa na corona? I know kila mtu ana shida zake, kila mtu ana stress zake, kila mtu ako na hofu zake, kila mtu ako, everyone has been in his own fear or her own fear, in our own anxiety, in his own anxiety. But now this pandemic has come. Sasa itakuwaje? Shida hizi, shida ambazo ulikuwa nazo zimeongezeka. Ulikuwa na fear ya maisha yako, ya familia yako, ya kazi yako, lakini sasa ndio tena zingine zimekuja, ambaye si kwako tu peke yako, lakini pia kwa dunia nzima. This is a universal worry and this is something that all of us are in it together. So maisha yamebadilika, maisha yamebadilika. Ni matumaini yangu ni kwa muda mfupi maisha yetu yanabadilika, kwa sababu jui vile ugonjwa huu utapeleka dunia mzima. Hoping that this thing is temporary for everyone. So we must adjust to the new rules of daily life. Lazima tubadilike na kukubali kawaida mpya ambao tunajiingiza ndani kwa wakati huu. Mpendwa msikilizaji, muda usio kwa mrefu nitakuwa nawapatieni tano ya kuzingatia ili uweze kukabiliana na janga hili la corona katika maisha mapya ambayo janga hili ama corona inalete katika maisha ya kila mtu, kila mmoja katika dunia hii.
Papa Bisango, Olaoshani le Lingala le Yesu. Atodua enkaina ino, oi enkaina ino, atodua enkaina ino iasita supati. Atodua enkaina ino, oi enkaina ino, atodua enkaina ino iasita supati.
Mpenda msikilizaji, Ole Makau Enkaina na Ino inatufikisha dakika 20 baada ya saa 12. Karibuni ili tuweze kuandamana pamoja hadi tamati. Mpenda msikilizaji, how to manage this unique stress of coronavirus. 1, know the facts. In accepting the new normal, ili kukubali kawaida mpya ambayo janga hili imetuletea, lazima ujue ukweli. Kuna baadhi ya sources ya information ambayo lazima uwe tayari kujua kama ni fake news ama ni ya ukweli, hasa social media, kwa WhatsApp, kwa Facebook na other sources. Utapata ya kwamba kuna mambo ambayo yanaendelea, kuna advices nyingi unapewa, kuna habari zinachipuka kila wakati. Lazima ujue ukweli, lazima ujue kweli. Is it habari za kukustusha ama habari ya kukusaidia ili uweze kupigana na janga hili? There are very scary events and possibilities that life brings. Among all these things you must know the fact. Kama you have to go for the fact. Lazima uendee ukweli, sio tu kukubali kila kitu ambayo imesemekana ama umeambiwa. Hata runinga inaweza toa uongo, hata redio inaweza toa uongo, lakini wewe lazima ujue gani ndiyo ukweli. In this difficult time, wakati huu mgumu, because habari ambao unapata inaweza kukuletea katika maisha yako mambo ambayo hayatakusaidia. It can escalate your anxiety. It can bring in fantasies that is impossible for you. So the information you get, habari ambao unazipata lazima iwe ni ya ukweli. Hiyo ndio number one, mpenda msikilizaji. Number two, katika hali hii, katika janga hili la corona, lazima ujue you must focus on positive control. Positive control. Yes, kuna habari unaambiwa mambo ya kufanya, kuna baadhi ya kitu ambacho unapaswa kufanya ili kuepukana na janga hili la corona. Unaambiwa osha mkono wako, Keep hygiene, keep social distance, mambo mengi. Wakati una sneeze, weka mkono wako hivi na mambo mengine mengi. Fuata hayo kwa sababu yatakusaidia. Hiyo ni maagizo muhimu ambayo unafaa kufanya. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema ati corona huwezi ukapata ukienda Maikona kwa sababu huko degree ni 40, ukienda Loiyangalani, ukienda Northern, ukienda Balesa, ati nataka mali ya joto. Usidanganywe. Inasemekana kwamba ugonjwa huu haipati watoto wadogo. Tumesikia habari kutoka Uganda, mtoto wa miezi 8 amepata ugonjwa huu. Sasa where are the facts? You must get the facts right. You must know the truth. Lazima ujue ukweli unatoka wapi. Na sources yako ya ukweli ni ipi? Alafu kitu kingine ambayo ni muhimu ufanye, mpenda msikilizaji, na ningependa kukuambia na usiogope kuyafanya, ni kwamba wacha kusikiliza kila wakati, kukaa karibu na runinga yako kuona ni nini yatatokea, ama kukaa karibu na redio yako kila wakati kusikiza ni nini watasema juu ya janga hili la corona, ama kila wakati kwa Facebook kuona ni watu wamesema nini juu ya janga hili la corona. Yatakuletea stress ambaye hutaepukana naye. Utaletewa anxiety ambaye si mzuri kwa afya yako. Kwa hivyo mara kwa mara epukana na hizi information, epukana naye. Sio kila wakati kwa runinga, sio kila wakati kwa redio, sio kila wakati kwa Facebook na other social media ati uweze kupata information. You stress yourself for nothing. The world is rife with misinformation about coronavirus. So be careful. Get and know the facts that are there. You see, under stress, people do not filter. People do not rethink The good way to know the facts, the good know to get information. No, most of the time they don't filter through the information to get the reality. Whatever it's told to them, whatever they are informed is the truth. Sometimes you become stressed and be anxious for nothing, my dear listener. Number two, or we are in number three. Yes, we are number three because the first one is to accept the new normal. The second one is to focus on the positive control. And the third one, my dear listener, is to put the pandemic in perspective. Yes, put it in perspective. This is a crisis, and it's a current crisis, which is not only a stressor to people, but to the whole world. To the whole world. So put this pandemic in perspective. Know the facts, accept the new normal. Kubali mabadiliko haya ambayo yametokea. Sio kila wakati kunungunika hapa na pale. Jana wakati rais alikuwa anatoa hotuba yake kwa taifa, nilikuwa naangalia kwa Facebook, na nimeona watu wakiandika mambo mengi, wakireact. Wengine hata hawataki kusikiliza rais anasema nini, lakini kabla hata hajasema kitu wako pale wamecomment, wameandika mambo ambayo hayasaidii. Hii itaendelea kukudhuru. Kwa hivyo lazima janga hili la corona uiweke kwa mahali yake. Imefika, kuna njia ya kuepukana, serikali inakueleza, Wizara wa Afya inaelezana, wataalamu wanakuambia ni nini unapaswa kufanya. Zingatia hayo. Put it in its right perspective. Tumeambiwa ni crisis, crisis kubwa kwa dunia hii. Uiweke mahali pake na usipuuze vitu ambavyo unaambiwa. Unaona idadi ya watu ambao wanapata ugonjwa huu katika Kenya pia inaongezeka kila siku. Tunashukuru Mungu ya kwamba moja amepona, na tunashukuru wale wote ambao wameweza kufanya hayo kumsaidia huyu aweze kupona. Lakini hata hivyo, it's a crisis that you must put in perspective. Live a healthy life. Osha mkono wako. Social distances, although kuna mtu ameniambia sio social distancing, inaitwa physical distancing, kwa sababu ukisema social distance, that means people should not socialize. With a distance you can still socialize. And I will tell you one of the ways vile unavyoweza kudhibiti haya mambo ili usipate anxiety na stress kutokana na ugonjwa huu. Remember, mpenda msikilizaji, mambo ya nne ambayo unafaa kufanya ya kwamba it is social isolation, not elimination. It is social isolation, not elimination. Lazima huangalie hayo. Stay connected with your family because in this way utakuwa umesaidia sana, umejisaidia sana. Na usipofanya hayo utajua ya kwamba mambo yatakuaffect wewe mwenyewe. Stay connected with your family, stay connected with your friends, stay connected with those who matter and those who can help you, ili usiwe na stress na pia kupunguza stress zako. Isolation and loneliness inaweza kukuletea stress moja kubwa sana. So develop the virtual contact kwa sababu itakusaidia kwa mtandao. Pigia rafiki yako simu, familia yako simu, hata kama uko katika hali hii, hata kama uko umeji quarantine, umeji isolate, lakini hiyo haimaanishi ya kwamba you don't get connected to the outside world. So remember, it's social distancing, is social isolation, but not elimination. Haya ni mangapi nimeyasema? Sijui. Change your response to stress, mpendwa msikilizaji, kwa sababu yatakusaidia sana. While you cannot change a stressor like this one, crisis like this one, because it's out of your control, kwa sababu mara nyingi huwezi ukadhibiti. Imekuwa mambo ambayo ni janga ambalo limeathiri dunia nzima.
Dunia nzima kwa jumla, sio tu nchi moja. Imeanza kule Wuhan, China, lakini sasa imefika kila mahali na dunia mzima. You may not change this stressor, but you can change your response to this stress. Okay? Unaweza badilisha vile una react kwa maisha haya mapya, the new normal ambayo tumeambiwa. Create a structure for your day. It's very important. Create a structure for your day. Have a schedule of what you need to follow through, because otherwise stress itakumaliza ukikaa tu kwa nyumba. Kuna baadhi ya watu wanaambiwa rudi kwa nyumba, lala. Asubuhi ukiamuka tena rudi kwa kitanda. It is very stressful. Ni jambo ya kughadhabisha sana, ni jambo la kuharibu sana maisha yako. Lakini ukiwa na plan, ukiwa na structure, una wakati gani wa kusoma, una wakati gani ya kuangalia TV, wakati gani ya kusikiliza redio, wakati gani ya kwenda kusoma ile novel, ile kitabu ambacho ulikuwa unataka kusoma sana. It's also a time that you get connected to the people maybe, hukuweza kuwapigia simu kwa sababu ya maisha vile ilivyokuwa. You are too busy. Ulikuwa na kazi mingi ya kwamba hukuweza kufanya mambo mengi. Wakati ndio huu wa kuhakikisha kwamba you stay connected. Stay connected. Maintain a daily schedule. Let that schedule be structured. Ikiwa na taratibu zake, then utaweza kujisaidia kuepukana na stress ambayo imeletwa na hii corona. Tumeambiwa turudi nyumbani. Yes, tunarudi nyumbani, lakini tunafanya nini? There is time to work, there is time to read, there is time to rest, there is time to listen to information, to get information. Go to the right sources of information. Ukifuata hizi sources zingine ambayo imeandikwa HTTP, Wakati unaenda kwa internet unapata information HTTP. Ukipata any information ambaye ni ile stick, alafu HTTP, wachana naye, wachana naye. Lakini ukipata ile imeandikwa HTTPS, kama hakuna S nyuma ya P, wachana naye. Lakini kama kuna S, that is the right information, Because that source is valid. That source is valid. Otherwise, mambo ni kama hayo, mpendwa msikilizaji. Create a structure for your day, alafu mambo yatakuwa mazuri. Identify the sources of your anxiety. Mara nyingi unajua unaweza kuwa na anxiety, unaweza kuwa na hofu nyingi, lakini hofu hii inatokana na wapi? Inatoka wapi? Kazi, ama ni corona, ama ni watoto? Kama yule mama ambaye tumeambiwa kwamba yako na corona, watoto hawana, lakini worry yake kubwa, hofu yake kubwa si ati yako na ugonjwa ya kwamba ugonjwa hii itapata watoto wake. So this is a source of our worries. Yako ni gani? Ya mwisho kabisa, mpendwa msikilizaji, dakika ni 35 baada ya saa 12. Ya mwisho kabisa, refrain from shaming and blaming. Wacha kusema ya kwamba ni China imetuletea ugonjwa. Wacha kusema ya kwamba watu wa Nairobi wakae Nairobi kwa sababu watatuletea ugonjwa, ama boda ifungwe kwa sababu kutoka boda tutapata ugonjwa. Yes, this is true, inaweza kuja kwa njia hiyo, but don't blame and don't shame. Ati nimesikia huko Moyale boda jeshi wamechimba mtaro ili watu wasifanye nini, alafu wengine wanaandika pale ya kwamba muchimbe msichimbe, sisi tutapita. Naona sasa hiyo. Mchimbe msichimbe, sisi tutapita hapo. You cannot, the Moyale twin towns huwezi uka-avoid na vitu kama hiyo. Mpendwa msikilizaji, zingatia yale ambayo ni muhimu katika maisha, hasa wakati huu mgumu. Naomba ya kwamba kila mmoja wetu akihakikisha ya kwamba mambo ambayo tumepewa, kuzingatia udhibiti mzuri ambao umepewa, kukumbuka na kukumbuka ya kwamba ni kutengwa kwa jamii, sio kuondolewa kwa jamii. So you still get connected there, kubadilisha majibu yako ili uweze kufaidika kutoka mwaliko ambao serikali inafanya kila wakati, Na kuunda muundo wako wa kila siku itakuwa inakusaidia katika kudhibiti ugonjwa huu. Alafu mwisho kabisa tuombe. Tuombe Mungu sana aweze kutusaidia katika janga hili. Asante sana mpendwa msikilizaji kwa kuwa pamoja nami. Dakika ni 36 baada ya saa 12. Nafikiri haya mambo yatakuwa yanakusaidia katika kudhibiti ugonjwa huu na kukaa katika the new normal ambao tumepata kwa sababu ya janga hili la corona. Mungu awabariki.